الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الليل والنهار مواقيت للأعمال الصالحات، واختار لها رجالا ونساء من المكلفين من المخلوقات، وهداهم إلى صراط المستقيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أدخرها عنده ليوم الميعاد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي اختاره لختم الرسالة من بين المرسلين. اللهم صل وسلم عليه وعليهم وعلى آله وأصحابه بكرة وعشية، صلاة وسلاما إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، علما بأن التقوى هي السبيل الوحيد المنقذ صاحبه من النار يوم القيامة. فيا عباد الله، ndugu zangu Waislamu, na wahusianie pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha na kumwogopa Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika njia pekee ya kunusurika mja na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaum alqiyama ni kujikita katika zumratul muttaqin. Faya ibadallah, inna Allaha faddala ash-shuhura wal ayyami, inna Allaha faddala ash-shuhura wal ayyama ba'daha ala ba'd وجعلها محترمة بين الأنام، منها أربعة حرم معظمة في الجاهلية والإسلام. قال الله تعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tumo ndani ya mwezi mtukufu katika miezi mitukufu, Shahrullahi Muharram, ambayo katika kalenda ya Kiislamu, katika tarehe ya Kiislamu, huu mwezi tuliokuwa nao ndiyo mwezi wa kwanza katika tarehe ya Kiislamu. Maal asaf, pamoja na masikitiko makubwa, Waislamu leo umeingia mwezi mtukufu, umeingia mwaka wa Kiislamu, hali ya kuwa mwaka wa Kiislamu ule umekuwa ni yatima. Hakuna anayefahamu kwamba mwaka wa Kiislamu umeingia. Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Mwaka wa Kiislamu, kuingia mwaka wa Kiislamu ni katika sha'airillah, kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwaka wa Kiislamu umefarikisha baina alhaq wal batil, hijratul Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo ni nani kati yetu sisi anafahamu kwamba tuko ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu, ikiwa ni mwaka 1447? Nani anafahamu? Je, kuufahamu mwaka wa Kiislamu na kusherehekea mwaka wa Kiislamu haina maana ama haifai ama sisi Waislamu hautuhusu? Unatuhusu sana, kwa sababu Kuna mawaqi, kuna matukio mingi ambayo yanapatikana ndani ya hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo Waislamu hatuna habari na mwaka wa Kiislamu. Mwaka wa Kiislamu umeingia kwa Waislamu hali ya kuwa ni yatima, tena yatima mwenye kufukuzwa, yatima ambaye haangaliwi. Leo tutaulizana hapa, tarehe ngapi leo? Kila mmoja ataangalia mbele ya msikiti, aangalie leo ni tarehe 22 mwezi wa Muharram. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akikitukuza kitu, basi elewa mwanadamu, kile kitu ni kikubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeingia mwezi mtukufu wa Muharram ambao ni katika ashhurul hurum, mwezi mtukufu. Waislamu hatuna habari, lakini tufahamu kujua mwaka wa Kiislamu ni kuujua Uislamu, na kutokujua mwaka wa Kiislamu vile vile Muislamu umekataa kuujua Uislamu wako, kwa sababu katika wakai ambayo yanapatikana katika Uislamu ni tukio la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama katika mji wa Maka kuelekea Madina. Ndiyo imepatikana mwaka wa Kiislamu ambayo tarehe yajulikana maarufu. Kwa hiyo kujua mwaka wa Kiislamu, Muislamu ni kujua Uislamu wako. Ni muhimu ndugu zangu tujue mwaka wa Kiislamu, lazima. Mbona mambo yetu hatuyafahamu? Mambo ambayo yanatuhusu sisi Waislamu hatutaki kuyajua. Ndio yule mmoja akasema, ya man tadai lislama majana, ewe ambaye wadai Uislamu bure tu. Kuna watu wamepambana huko, watu wameuliwa huko kwa sababu ya huu Uislamu ambao leo tumezaliwa tu mtu aitwa Abu Bakar, leo umezaliwa tu mtu aitwa Hassan. Kitu gani umeufanyia Uislamu wewe? Hata mambo yako ambayo ya Kiislamu huyatambui ndugu zangu. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, miezi 12 katika Uislamu. Nani leo ajua kuhesabu miezi 12 ya Kiislamu? Je, haina umuhimu kuijua? Muhimu upo, lakini tumeacha. Sasa twadai Uislamu majana hivi hivi tu? Hapana, lazima tuijue hii miezi. Hii miezi imetukuzwa ndani ya Qur'ani, ambayo Qur'ani ndio kitabu chetu. Basi leo tumo ndani ya mwezi wa kwanza katika mwezi wa Kiislamu, tuko katika mwaka mpya, mwaka 1447 umeingia mwaka wa Kiislamu. Waislamu wala hatuna habari. Lakini cha ajabu kabisa, cha ajabu kabisa, utaingia mwaka mwingine ambao sio wa Kiislamu, utakuta Waislamu wana furaha ya hali ya juu, utakuta Waislamu wanasherehekea vibaya mno, utakuta Waislamu wanachinja na kupika kwa sababu ya kusherehekea mwaka ambao wao wala hauwahusu mwaka ule. Waislamu tuko wapi leo? Uislamu wetu haujatupeleka namna hiyo. Mambo yetu ambayo yatuhusu sisi hatuyajui. Huu ni msiba mkubwa. Kujua mwaka wa Kiislamu ndiyo kujua kwamba ibada hii imefaradhishwa mwaka gani. Ni tarehe ya Kiislamu tu, kwa sababu ibada zote tunazofanya sisi, ikiwa ni swala, ikiwa ni hija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum, huwezi kuifahamu, ni mwaka wa Kiislamu fahamu. Iwe ni saumu ndo kabisa, iwe ni zaka. Katika masharti ya zaka, zaka ile igeukiwe na mwaka, sio mwaka ule mwingine, ni mwaka wa Kiislamu. Watakiwa mtu utoe zaka baada ya mwaka, ikiwa hiyo ni wanyama, ikiwa ni biashara, baada ya mwaka, mwaka ule ni wa Kiislamu, sio mwaka mwingine. Sasa mwaka wetu hatujui.
Hizi ibada tunazifanya vipi? Ndugu zangu, lazima tujifundishe Uislamu wetu na tujue mambo yetu yanayohusu sisi Waislamu. Mwaka wa Kiislamu ndio mwaka uliofarikisha baina alhaqi wal batil. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukisoma tarehe ya sira, tarehe ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaeleza kuna mafunzo mingi ambayo yanapatikana au wakai nyingi sana zinapatikana katika hijra ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma utafahamu umuhimu wa sisi Waislamu kujua mwaka wetu. Tarehe ya Kiislamu ama mwaka wa Kiislamu unawahusu sana kina mama wa Kiislamu, sana unawahusu, kwa sababu kina mama wa Kiislamu wao ndio wanaoachika, kuachika ima kwa talaka, ima amefiliwa mume wake. Maeda yao yote wanayokaa, hakuna eda la kukaa kuanza Januari na Februari na Machi, hakuna. Na kama kuna mwanamke yoyote alikaa eda kwa kuhesabu Januari, Februari, Machi, amekosea eda lake. Maeda yao yote wanawake yanaanza baada al-magharibi. Ikiwa mwanamke amefiliwa na mume wake, eda lake linaanza baada al-magharibi, kwa sababu siku sisi Waislamu inaingia baada al-magharibi. Kwa mwanamke yeyote ambaye atafiliwa na mume wake, basi ikiwa amefiliwa mchana ni saa ngapi, eda lake litaanza baada al-magharibi na pia litamalizikia baada al-magharibi, kwa kufuata hii miezi yetu ya Kiislamu. Lakini leo je, wanawake wanakaa hivyo? Ukisikia mwanamke atakiwa akae eda miezi mitatu, miezi minne na siku 10, usifahamu siku hizi ni siku za Januari na Februari na Machi, utakuwa umekosea. Miezi hii haijulikani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, sio miezi hii ya Januari na Februari, miezi hii ya mshahara kama tunavyosema. Hapana, ni miezi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoizungumzia. Leo mama zetu wanakaa eda tofauti na sheria yetu ya Kiislamu ilivyosema. Ndugu zangu, lazima turudi nyuma tuusome Uislamu wetu. Vile tukidai kwamba sisi ni Waislamu, tuwe tuna hoja na dalili ya mambo yetu ambayo tunayofanya kuhusu Uislamu wetu. Kama tunavyosema leo, kiongozi wetu ni mtume wetu Muhammadin sallallahu, sisi sote tuko chini ya bendera ya Mtume Muhammad. Bushra lana ma'ashara al-islam inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimin, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kiongozi wetu ambaye leo yeye ni haramu kwa mtu yoyote kuingia peponi kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini leo kiongozi wetu yuko juu. Lau wafuata Uislamu, kiongozi wako aitwa nani wewe? Aliishi miaka mingapi? Ana watoto wangapi? Alikufa ana wake wangapi? Hakuna Muislamu anayejua. Sasa huu Uislamu wa namna gani? Hapana ndugu zangu, lazima turudi nyuma tuusome Uislamu wetu. Leo kina Abu Bakar, kina Umar, kina Uthman, kina Ali wakirudi wakiona Waislamu hali hizi, hata watastaajabu kwa kweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na nguvu ya kuusoma Uislamu wetu. Qala Allahu Ta'ala inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil 'azim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الرحيم. اغفر لي ولوالدي. اللهم الحمد لله، Alhamdulillahi al-fa'il al-mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatil abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadar rasulullah as-sayyid as-sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat-tabi'in. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi, amma ba'd, faqad faza almuttaqun. Allahumma arda an Abi Bakr as-Siddiq at-taqi, wa Umar al-Faruq an-naqi, wa Uthman dhi an-nurayn az-zaki, wa Ali al-Wafi ar-radi, warda Allahumma an as-sibtayn al-jalilayn ash-shahidayn al-Imam Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat al-ahya'i minhum wal-amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'awati ya rabbal alamin. Allahumma ayyid al-islam wal muslimin wa a'li bifadlika kalimat al-haqq wad-din. Allahumma ji'naka ta'ibin wa fi 'afwika raghibin, fa'amilna bi ihsanik wa tawallana bi nasrik wa walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma ij'al hadha al-balada aminan mutma'inna wa amilna fi awtanina wa la taftinna, warfa' makataka wa ghadabaka 'anna wa la tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna, waqdi hawaijana wa hawaij jami'i as-sa'ilina min al-muslimin, واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، وأقم الصلاة.